Thamani ya jinsia. Na nitapenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 26, mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya uso wa nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Huo mstari wa 27 tafadhali. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya uso juu ya nchi. Alafu nitapenda kusoma andiko la pili, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 17 mpaka wa 22. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 17 mpaka wa 22. Biblia inasema hivi: nitaleta gharika ili kuangamiza viumbe vyote hai duniani. Kila kiumbe hai duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano nawe, utaingia katika safina, wewe pamoja na mkeo, wanao na wake zao. Wewe pamoja na mkeo na wanao pamoja na wake zao. Nawe utaingia katika safina, jozi ya kila aina ya viumbe wa kiume na wa kike, ili kuwahifadhi hai pamoja nawe. Utaingiza kila aina ya ndege wa angani, kila aina ya mnyama, kila aina ya kiumbe kitambaacho, wawili wawili, ili kuwahifadhi hai. Pia chukua aina zote za vyakula vinavyolika, uvihifadhi kwa ajili ya chakula chenu na viumbe hao. Noa au Nuhu akafanya yote kama Mungu alivyomwamuru. Nuhu akafanya vyote kama Mungu alivyomwamuru. Naomba urudishe tena hicho kichwa cha somo. Nazungumza juu ya thamani ya jinsia. Thamani ya jinsia. Thamani ya jinsia. Nataka uandike pale kwenye diary yako, na mimi nataka ufanye hivyo ili uweze kuweka vizuri. Kama nilivyosema, nitasummarize tu, sitafundisha kirefu sana. Lakini nataka nirudie neno ambalo nimesoma katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Nataka kurudia tu kwenye Biblia yangu. Natazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichopo duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti kuwa thabiti nawe. Utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake au jinsia yake, kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsia yake au kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya uso wa nchi kwa jinsi yake, wawili Wa kila namna watakuja kwako ili uhifadhi. Mstari wa 20 tafadhali. Mstari wa 20. Mstari wa 20, utaingiza kila aina ya ndege wa angani, kila aina ya mnyama, kila aina ya kiumbe kitambaacho. Hii Biblia ina shida kidogo ya Kiswahili, hiyo Biblia yenu ya internet. Lakini katika mstari wa 20 anasema kwa jinsi yake. Ndio maana niliposoma nikapata mashaka kidogo ya lugha iliyotumika. Lakini Biblia hapa inazungumza juu ya jinsi au jinsia. Katika huo mstari wa 20, Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 20, juu ya jinsia. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya uso wa nchi kwa jinsi yake. Oh yes, sasa hii ndio Biblia ya kwangu hii. Hizi ndio zile Biblia za zamani, Kiswahili kizuri. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake. Na hapa tunazungumza jinsi, Kiswahili cha sasa hivi tunazungumza jinsi. Zamani tulikuwa tunazungumzia jinsia, lakini kwa sasa tunasema jinsi. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambacho juu ya uso wa nchi kwa jinsi yake, wawili wawili kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Bwana asifiwe. Wanangu, mimi nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu somo langu nitalirudia tena wakati mtakapokuwa pengine na likizo ya Disemba. Na msemaji mkubwa ambaye amesema, na mimi nilikuwa natamani aseme sana, Profesa Mbowe, Profesa Hoise Mbowe amesema juu ya nidhamu binafsi. Hapa ninazungumza juu ya the value of gender, thamani ya jinsia. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, na Mungu aliwaumba watu wa jinsia mbili. Hii ni sheria ya asili katika uumbaji usiobadilishwa na mtu, sayansi, teknolojia, mfumo au wakati wowote. Haiwezi kubadilishwa hili jambo ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Hali kadhalika, wakati Mungu anamwambia Nuhu aingie katika safina, alimwambia aingie na wanyama wawili wawili, lakini na yeye na mkewe wawili, watoto wake watatu, Ham, Yafeti na Shem, na wake zao, waliingia kwenye safina watu wawili wawili wa jinsia mbili tofauti. Hii ni thamani ya jinsia. Na tunapozungumza juu ya thamani ya jinsia, tunataka kuzungumza juu ya heshima ambayo Mungu anampa mtu kuzaliwa, ama akiwa mwanaume ama akiwa mwanamke. Na hii pia inatokana na mahali ambako leo dunia imefikia, tunapozungumza juu ya ndoa za jinsia moja na tunapozungumza pengine Kiswahili cha Dar es Salaam juu ya mashoga. Na duniani kote na kwenye mitandao na vitu vingi ambavyo ninyi watoto wetu mnakutana navyo. Na kanisa haliwezi kunyamaza kimya, na wazazi wenu lazima tufike mahali pa kuzungumza juu ya malezi. Lazima uheshimu kuzaliwa kuwa mwanamke au lazima uheshimu kuzaliwa kuwa mwanaume. Na kuna vitu ambavyo ni kazi ya Mungu mwenyewe, sio ya mwanadamu. Haiwezekani ikawa kazi ya mwanadamu hata siku moja. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichagua, lakini kuna vitu vingine ambavyo hauwezi kuchagua hata kama una msukumo, una emotion ya ndani, lakini huwezi kuchagua hata siku moja. Hata siku moja huwezi kuchagua. Na nilishtushwa, nilienda Marekani na kwenye state moja, na nilipofika kwenye hiyo state, bahati nzuri nilienda kwenye nyumba ya rafiki zetu mmoja, nikampenda kijana mmoja alikuwa pale, mvulana wa miaka 10 hivi nafikiri au 12. Au nikamwambia, oh, nikamwambia kabisa ya kwamba unaonekana uko vizuri, unapendeza na unafanya kazi zako. Nilikuta akifanya assignment zake. Na nikamuita baby boy. Hey, ananiambia no, I'm not sure if I'm boy or girl. He, mimi namuona mvulana wa miaka 10, mimi kwani macho yangu hayaoni? Nikamwambia unaniambia nini?
Kwamba wewe sio boy wala sio girl. Why? Akaniambia mpaka nitakapoturn miaka 18 ndo nitachagua kwamba niwe boy au niwe girl. Kwa hiyo sijaweza kujua mimi ni wa jinsia gani. Lakini Afrika mtoto anapozaliwa hospitali kule Muhimbili, siku ya kwanza, lisaa la kwanza, nesi anapojaza fomu anajaza huyu ni mwanaume au huyu ni mwanamke. Hasa huyu ana miaka 12 bado ananiambia bado hajajua kama yeye atakuwa mwanamke au atakuwa mwanaume. Na hizi habari si geni, tukiwaficha kanisani tutakuwa tunajaribu kuficha vitu ambavyo havifichiki kwa mahali ambako dunia leo imefikia. Kwa hiyo tunapojaribu kuzungumza juu ya the value of gender, thamani ya jinsia, tunakuwa na maneno mawili katika Biblia. Kwanza, neno kuu linalotuongoza, neno kuu. Neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 13 mstari wa 23a. Neno kuu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 13 mstari wa 23a. Je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Hiyo ni moja. Kama unaandika, naomba uandike vizuri kwenye dari yako neno kuu, Yeremia 13:23a. Je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Tunapozungumza Mkushi ni Mwafrika. Je, Mwafrika anaweza kabadilisha ngozi yake akawa mweupe au chui anaweza kabadilisha madoadoa yake? That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili ya uumbaji wa asili ambao hauwezi kubadilishwa. Lakini neno la pili ambalo nitazungumza na kujenga mada pale ni kutoka Zaburi ya 139 mstari wa 4. Zaburi ya 139 mstari wa 4, Zaburi ya 139 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Jinsia yangu ya kiume au jinsia yangu ya kike ni ya ajabu. Nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Sasa ninakuja kwenye point, macho ubaoni. Haleluya. Hebu tusalimiane hivi, nione watu wanaoniona hapa. Oh yes, kumbe mnaniona walio wengi. Ninyi vijana, napozungumza juu ya thamani ya jinsia, the value of gender, ni kwamba hakuna uwezekano duniani wa kukua au wa kuzaliwa alafu ukafika mahali ukachagua uwe mwanaume au uwe mwanamke. Hicho kitu hakipo hapa duniani. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuchagua kwenye maisha yako, na hivi vitu vinabaki kuwa ni vya Mungu. You can't choose gender. Huwezi kuchagua jinsia. You can't choose gender. Huwezi. Never ever. Haijalishi sayansi, haijalishi influence ya mataifa yaliyoendelea, haijalishi influence ya umagharibi, lakini ninyi vijana na watoto wetu wa Kiafrika lazima msikie sawasawa na muelewe. Huwezi kuchagua jinsia. Jinsia ulio nayo ni Mungu amekutunuku, ni heshima. Na kile unachopaswa kukifanya sio kuchagua au kucomplain, wala kunungunika. Unapaswa kushukuru. Katika Zaburi nasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Unapaswa kushukuru. Lakini pia, je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake na chui madoadoa yake? Sasa hii ni Biblia. Lakini nataka nikuambie hivi, huwezi, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye maisha yako na mpaka yani kwa sheria ya asili duniani, even death, Huwezi kuchagua hata siku moja. Huwezi kuchagua. Huwezi kuchagua kuzaliwa kuwa mweusi au kuwa mweupe. Huwezi kuchagua hata siku moja. Umezaliwa black ni black. Umezaliwa white white. Huwezi kuchagua. Ila kuna emotion ndani ya watu. Mtu amezaliwa mweusi anataka kuwa mweupe, anatumia mkorogo na badala yake hawi mweupe anakuwa wa madoadoa. Bila shaka mmeona. Na huo ni uenda wazimu. Mtu aliyezaliwa black, kama wewe ni mweusi, weusi wako unapendeza. Na lazima kila mara unajiona kuwa black beauty, mzuri kabisa, yani mweusi mzuri, jipigie makofi. Oh yes, why not? Lakini kila saa unaenda unajaribu jamani, hivi kwa nini hasa? Huwezi kuchagua. Huwezi kuchagua kuzaliwa kuwa mfupi, wala huwezi kuchagua kuzaliwa kuwa mrefu hata siku moja. Umezaliwa mfupi, mshukuru Mungu, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na unapendeza katika ufupi wako. Umezaliwa mrefu, mshukuru Mungu katika urefu wako, unapendeza katika urefu wako. You can't choose na vitu ambavyo hauwezi kuvichagua. Sasa ukiona watu wachache waliochanganyikiwa, kwa mfano, ambao wanapenda yani mtu amezaliwa mweusi anahangaika kutumia mkorogo. Sasa hizo ni emotions zinazompelekea nusu uenda wazimu. Si kwamba ana akili sawa, yani ni mtu ambaye hapo alipo na yeye pia amevurugwa, amechanganyikiwa, akili yake si sawa. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Jinsia yako ni ajabu. Zaburi ya 139 mstari wa 14, excuse me, nilisema mstari wa 4 ni mstari wa 14. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Na ni neno kuu ambalo ningependa sana uliangalie na ulitazame sana kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo nimesema huwezi kuchagua. Nimesema huwezi kuchagua gender, hairuhusiwi wala haipo. Kuna vitu ambavyo ni closed chapter, yaani huwezi kufungua ukaanza mjadala kwamba kwa nini mimi nimezaliwa wa kiume, kwa nini nisingezaliwa wa kike, mbona nina emotion ya kiume au ya kike. No. Huwezi kuchagua kuwa mfupi wala mrefu. Huwezi kuchagua pia baba yako akuzae nani. Umezaliwa na baba yako, hata kama amepinda kama dawa ya mbu, baba yako. Umezaliwa na mama haeleweki, lakini mama yako. Huwezi kuchagua mama, huwezi kuchagua baba. Uko pale, ni baba yako, ni mama yako. Kwa hiyo tukikuruhusu kuchagua, kwa mfano, kuna watu ambao wasingechagua baba zao. Wengine wangechagua wazaliwe baba mchungaji Mbowe na mama mchungaji Mbowe, ndio wangeweza kuchagua kule wazaliwe na wachungaji ambao wanasala. Wakuja kuzaliwa na baba ambaye baa hii ikiisha pombe anahamia baa nyingine, arudi nyumbani. Si ungezaliwa kwa wachungaji hawa? Ya nini kwenda kuhangaika na mabia na watu wanapigana ngumi kama Tyson humo ndani saa zote? Nani angeenda? You can't choose. Huwezi kuchagua baba, huwezi kuchagua mama. Mama yako, she is there, baba yako, he is there, kama alivyo. Na hapa nimesema ungechagua wachungaji, lakini ningekwambia pia uchague mahali pa kuzaliwa, kwamba wewe uchague unapaswa uzaliwe na wazazi gani. Wachache wangechagua Obama. Marekani angekuja kuchagua sijui Kijitonyama kwa Alimaua. Nani? Nani angekuja kuchagua hapa? Nani? Lakini hakuna ruhusa ya kuchagua. Yaani huwezi kuchagua. Na hata leo nikakuruhusu tembea huko barabarani, chagua baba yako. Mimi mamangu alikuwa ananichapa bakora za kueleweka, za kutosha. Alafu ninalia kwa uchungu nakimbia. Nasema nasirudi. Mama akaniambia nenda kachague mama yako mwingine huko barabarani ukimkuta. Lakini baadaye moshi akiwasha tu jiko, nikiona moshi, fimbo hazijaisha uchungu, nimerudi. Shikamoo mama, nikusaidie. Niambia huna adabu, kaa hapo. Kwa hiyo huna mahali pa kwenda.
Ni mama yako. Mamangu alikuwa mkali sana. Na mimi nimelelewa na mama sana. Mamangu ni mkali, alikuwa mkali na alinitia adabu. Self discipline hii unayoiona ni huyo mama wa bakora nyingi za kutosha. Unapigwa mpaka unachanganyikiwa. Na wakati mwingine hata alikuwa anaongea kwa macho. Sio sasa hivi yani ni mnakunywa soda za wageni. Yaani mgeni amekaribisha soda nyumbani kwenu unajipitisha pitisha mpaka unatumbukia ndani ya glasi kama nzi. Subutu mama yetu, subutu wa mama wa Kiafrika wa enzi hizo, wala hakugombezi, jicho tu. Unajua baadaye kuna kipigo. Kabisa, kuna kipigo cha kueleweka. Na ukikamatwa unanyukwa sawa sawa, bakora zinazoeleweka. Paka unasahau njia. Sasa hivi kuna malezi ajabu ajabu hivyo. Hello son, oh my dear, okay. Please. Please wait. Sijui kitu gani. Hakuna hiyo habari kwenye maisha yetu sisi enzi hizo. Na ndio binadamu tumetokea wa historia, na ndio tuko library saizi. Ni binadamu wa maktaba. Na ninyi hatuwezi kuacha hivyo, tutawalea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, haleluya. Hata kama baba hana nafasi na mama nyumbani, lakini kanisa litakulea. Kama leo jinsi ambavyo umepata nafasi ya malezi. Huwezi kuchagua mzazi, huwezi kuchagua mahali pa kuzaliwa, huwezi. Hali kadhalika sasa gender ni kubwa zaidi. Gender ni ya Mungu peke yake, jinsia ni ya Mungu peke yake. Na Mungu anabakia kuwa Mungu katika jambo hili. Na si kwamba tunasukumwa na emotions. Huwezi kuja kubadilisha mpango wa uumbaji wa Mungu kwa sababu ya msukumo wa emotions mbalimbali ambazo ziko ndani ya watu. Na kama ungeruhusu binadamu wote wawe na emotion, sasa nani basi ambaye asingesukumwa na emotion? Nani angekaa hapa kama ni emotion inamsukuma mtu? Na ukiwa na maamuzi ya kusukumwa na emotion uende mahali popote, nani angekuja kukaa hapa kuwa mchungaji wa Kijitonyama? Ningekuwa rais wa nchi hii, Ikulu. Hapa ningekuja kufanya nini? Kama ni emotion inanisukuma, Ikulu. Ningenikuta pale napigiwa saluti na Mama Samia out. Lakini hakuna. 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 Niko hapa ni mchungaji wa Kijitonyama, ni mchungaji wa Kijitonyama. President wa nchi yupo kwa kazi za nchi, yuko Ikulu kwa kazi za nchi. Kwa hiyo huwezi kuruhusu nani ambaye angekubali kwenda kumwaga zege? Nani angekubali kwenda kukaa shamba, afanye kazi za kilimo? Watu wote tungependa kukaa mahali fulani tu kama ni kufuata emotion. Na ukiruhusu emotion kufuatwa na sio sheria ya asili na taratibu, uwe na hakika ya kwamba dunia nzima inakuwa wenda wazimu tu. Sababu kila mtu mahali alipo hawezi kukubaliana na mahali alipo. Angetamani atoke aende mahali pengine. Sasa nani angekubali kama ni swala la mtu kuwa tu kwa sababu ya emotion? Wapo watu wangapi ambao wanapenda kusoma waitwe maprofesa, lakini hawajasoma, kila wakisoma form 4 amefeli, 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 alisha risiti QT za kutosha. Lakini angependa na yeye pia labda pengine jina lake lianze na initial ya profesa, lakini siko Mungu alikomweka kuwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo you can't choose, na kile ambacho huwezi kuchagua kabisa kwenye maisha yako ni gender. Kile unachopaswa kufanya ni kushukuru kwa jinsi ulivyoumbwa kwa jinsia ya ajabu. Ukiwa ni mwanamke, wewe ni wa ajabu. Ikiwa ni mwanaume, wewe ni wa ajabu. Nisikie watu wanaosema amina hapa. Zaburi ya 139 mstari wa 14. Wanangu, mnaondoka mnaenda shule. Ni neno nalowaambia hivi leo. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Jinsi au jinsia ya ajabu na ya kutisha. Hilo ndio jambo ambalo ninawaombea mnapoondoka leo kwenye nyumba hii ya malezi, kwenye kambi hii ya malezi, mkae mkijua ya kwamba Mungu ana namna ya kipekee na ya tofauti. Sasa nimesema tena, hauwezi kuchagua jinsia kwa sababu ni kazi ya Mungu peke yake. Huwezi kuchagua wazazi wala mahali pa kuzaliwa. Lakini thamani ya jinsia Thamani ya jinsia, kwa bahati nzuri, ng'ombe na mbuzi na kondoo wame maintain thamani yao ya jinsia, pamoja na jogoo na mtetea wame maintain thamani ya jinsia. Lakini mwanadamu aliyesoma na kupata madigirii mengi na mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anafika mahali ambako anashindwa kuvalu jinsia kama ambavyo wanyama wanavalu jinsia zao. Mungu alimwambia Nuhu aingie kwenye safina kwa jinsia mbili. Lakini mstari ule wa 20 nimesema akaambiwa awaingize wanyama wawili wawili kwa jinsia yake. Na wakaingia wawili wawili kwa jinsia yake. Na mpaka kesho na kesho kutwa, ng'ombe, mbuzi, bata, njiwa, kondoo, punda, nyumbu. Nyumbu ni zero brain. Zero brain. Anakimbizwa na simba, akifika kukutana na majani anasahau simba alikuwa anamkimbiza, anakaa anaanza kula majani, ashasahau. Nyumbu, zero brain. Lakini hajawahi kusahau jinsia yake. Anafahamu kwamba mimi ni nyumbu jike, mimi ni nyumbu dume. Hajawahi kusahau jinsia yake. Kwa hiyo viumbe vyote vina kitu kinachoitwa the value of gender. Vinathamini au vinathamani, vinaelewa juu ya thamani ya jinsia, ambayo lazima watoto wetu kwenye ulimwengu huu ambao tunawaacha nyumbani, mnaangalia katuni, mnaangalia TV, TV zetu ni smartphone, kuna internet, mnaangalia vitu vingi wakati wa likizo na wakati wote, na hakuna kitu msichokijua kinachoendelea juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo nataka niwaambie, hakuna uwezekano wa kuenenda kwa emotion kwa namna ambavyo dunia inaenda. Lakini vijana wa Kiafrika na watoto wa Kiafrika tuna value zetu, na moja ya value tunayoivalue, moja ya heshima tunayoheshimu ni jinsia. Jinsia ya mwanaume tunaiheshimu, jinsia ya mwanamke tunaiheshimu sana, wala sio kidogo. Kuwa mwanamke au kuwa mwanaume ni heshima ya Mungu apewayo mtu. Ni heshima. Kuzaliwa mwanaume au kuzaliwa mwanamke ni heshima ambayo Mungu anampa mtu. Ni umetunukiwa, umepewa kwa neema kuwa na hiyo heshima. Kuwa na hiyo heshima ya kuitwa mama au heshima ya kuitwa baba. Hiyo ni heshima ya kuitwa mvulana au ya kuitwa msichana. Ni heshima ambayo Mungu amekuheshimisha. Na unachopaswa kuitikia ni Zaburi ya 139 mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsia au kwa jinsi ya ajabu. Nitakushukuru. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Hiyo ndio Zaburi ambayo ninapenda kabisa. Hata chumbani kwako umwambie baba yako au mlezi wako akusaidie kuiprint, ikae kwenye bedroom zenu mle ndani, ikae kwenye room zenu mle ndani, muiweke kwenye ukuta na kwenye viambaza. Mmeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wewe ni msichana, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. You look so beautiful girl. Unaonekana vizuri. Na kama ni mvulana, wewe ni handsome boy. Unapendeza na una majukumu. Wakati mwingi, oh my God. Wale wavulana ndio wameweza kujipigia makofi. Hebu nirudie tena. Kama wewe ni msichana unapendeza, oh my God, unaonekana kama malaika. You look so beautiful. That is the value of gender. Na kama wewe ni mvulana unaonekana mzuri, unapendeza, you look a very handsome boy. Oh my God, oh my God. Asante mwanangu. Oh, hebu nikushike mkono handsome boy. Tumsifu Yesu Kristo. Pigie makofi mengi huyu handsome boy hapa. Na amependeza na suti yake kama ya usalama wa taifa. Makofi mengi kwa ajili ya huyo handsome boy. Oh yes, that is the value of gender. Ukisikia jinsi yako inatajwa, unajisikia furaha, unajisikia heshima. Amekuja na handsome mwingine hapa. Makofi mengi kabisa.
Pigieni makofi mengi handsome boy. You look very handsome. Ni value, ni heshima. Na hakuna mtu ambaye wa jinsia ya kiume au ya kike ambaye hana thamani mbele za Mungu. Ana thamani kubwa sana. Kila mtu ana thamani mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kushukuru. Mimi nakufundisha hapa Jumapili ijayo na Jumapili nyingine, na hata wale mnarudi shuleni kwenye chepo zenu kule shuleni, nenda katoe sadaka ya shukrani kwa jinsi Mungu alivyokuumba, kwa jinsia yako. Toa sadaka ya shukrani. Mchungaji anaposema wale wenye shukrani maalum waje mbele, toka mbele ukaombewe kwa vile umezaliwa kuwa wa kike na kwa vile umezaliwa kuwa wa kiume. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Sema amina. Hatuwezi kutembea na confusion ya dunia wala kuruhusu confusion ya ulimwengu wa magharibi hata siku moja. Hata siku moja hatuwezi kuruhusu hivyo vitu vikaja Afrika. Afrika tunasema no, na tutaendelea kusema hapana kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi vijana wa Kiafrika wanaosema hapana? Wako wapi wanaosema hapana? Hebu piga kelele, sema hapana. Hatutaki huo upuzi. Hatuwezi kujengewa mashaka. Never doubt yourself. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Umezaliwa mwanaume, usijionee shaka. Umezaliwa mwanamke, usijionee shaka. Never doubt yourself. Hebu mwambie jirani yako, never doubt yourself. Usijionee shaka. Yaani kuna watu wengine watoto wanaanza kujionea shaka, anasema I feel like, I feel like. We! Pepo roho la Yezebeli likutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. You feel what? Una feel nini? Wewe ni mtoto wa kiume tangu siku mama yako alipokuzaa akakuandika pale hospitalini, amezaliwa mtoto mwanamume, ukaingizwa kwenye rekodi za hospitali, ukoo ukakufahamu ni mtoto wa kiume. We, I feel like, I feel like, I feel. We, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. You feel what? You feel what? Ningekuwa na bakora ningepita na wewe hapo, bakora za kukutosha hapa. You feel what? Umezaliwa mtoto wa kike, umepokelewa kwa shamra shamra, mashangazi wameongezeka kwenye familia. Mtoto wa kike amezaliwa, beautiful girl. Tumekuletea kadi beautiful girl, tumekuwekea kwenye kitanda chako color za girls tangu unazaliwa. Halafu saa hizi tumekupeleka shule, unarudi huko I feel like, I feel like, I feel. We! Jezebel spirit, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watoto wa kike hapa? Wangempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah! That is the value of gender. Thamani ya jinsia. You can't choose. No matter what you feel. Haijalishi una hisia gani. Never ever. Hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho. Hakipo kwenye Biblia, hakipo kwenye jamii ya Kiafrika. Tunasema no. Kwa hiyo kule shuleni kuna shule za girls tupu, kuna shule za boys tupu. Usikutane na mtu kwenye shule ambayo ni girls tupu, anataka kuwa boyfriend wako, anataka kukufanya wewe uwe mwanamke. Watu wawili wa jinsia moja, kama mnataka kutamaniana, hayo ni machukizo makubwa juu ya uso wa nchi. Ni kufuru isiyokuwepo huku duniani na ambayo hatuwezi kuinyamazia sisi wa Afrika hata siku moja. Sasa Mungu akikuumba kuwa mwanaume, akikuumba kuwa mwanamke, amekuheshimu. Na ni tunuku, umetunukiwa hiyo heshima. Umezaliwa hivyo, lazima uzaliwe hivyo na lazima utembee. Mchungaji Profesa Hoyce Mbowe amefundisha juu ya self discipline. Kama uko shule au uko nyumbani na kwenye rumu mna share boys, mna share girls, asiwepo mtu anayetaka kukutengenezea hisia ya tofauti. Self discipline, lazima useme stop it. I'm not boy and I'm not girl. I'm here. Kama wewe ni girl, sema I'm girl.
Na kama wewe ni boy unasema I'm boy. Lakini mtu asijaribu kubadilisha emotion yako hata siku moja. Hata siku moja. Na kikitokea kitu kama hicho kwenye familia, hiyo ni domestic violence, ni unyanyasaji kwenye nyumba. Nenda straight forward kwa mama. Nenda kamwambie mama, mwambie baba, mwambie mtu mkubwa pale kwenye familia, authoritative person, report it. Usianze naye kusema I think I feel like we. Hakuna hiyo habari. Kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, no. Lakini kwa sheria na values za Kiafrika, no. Kwa sheria za neno la Mungu na maadili ya kanisa, ndio kabisa haihitajiki kitu kama hicho. Biblia hairuhusu. Mungu aliumba mume na mke. Sema amina kwa makofi mengi ya shangwe za Kiafrika. Haleluya. Kwa hiyo kuzaliwa mwanamke ni heshima na kuzaliwa mwanaume ni heshima ambayo Mungu anampa mtu, na umezaliwa kwa lengo maalum. Kila mtu ana mama. Mimi ni mwanaume, angefundisha Profesa Hoise Mbowe pengine angeongelea wanaume. Acha mimi niongelee wanawake. Kwamba kuzaliwa na mama ni heshima. Kuzaliwa ukiitwa ukiwa girl. Najua boy pia wana heshima yao, lakini mimi acha niseme kuwa girl ni upendeleo mkubwa sana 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 sana. Ni heshima ambayo Mungu amewapa wanawake. Kwa nini? Kila mtu ana mama. Alafu mama Mungu amempa heshima ya kushirikiana naye uumbaji. Uumbaji. Kila mtu ana mama yake. Hata mimi nina mama. Hapa mnaweza mkasema Mchungaji Kimaro, tumsifu Yesu Kristo, shikamoo Mchungaji Kimaro. Mama yangu anioni kama mchungaji, ananiona kama mwanae na ananiita kama mtoto wake. Yesu ana mama. Yesu ana mama. Samueli alikuwa na mama. Musa alikuwa na mama. Marais wote wanaotisha duniani, watu wenye influence, hata hayati Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, ana mama. Na akimuita anaitika na mama. Jaba. Haijalishi ni wa namna gani, haijalishi ni rais mwenye influence ya namna gani, ana mama. Nelson Mandela wa South Africa ana mama. Kama kusingekuwa na mama, tungempata wapi Julius Kambarage Nyerere? Tungempata wapi Nelson Mandela? Tungempata wapi Obama? Tungempata wapi watu ambao ni maarufu duniani? Kwa nini unakataa kuwa mama? Why? Who told you? Na ni kwa nini unafikiri ya kwamba kuwa mama au kuwa binti umeonewa au umedhulumiwa au umeshushwa au Mungu alikosea? Mungu hajawahi kukosea. Amekuita kuwa mama. Mimi ninaangalia wanawake wawili katika Biblia. Namwangalia Mariamu na Sara. Hawa wanawake wawili katika Biblia ni wanawake walionishangaza sana katika maisha yangu ya theolojia na uchungaji. Mungu alipotaka kutengeneza taifa kubwa la Israeli ambalo dunia nzima wanaenda mpaka kesho ni utalii wa dunia nzima, alimtafuta mwanamke mmoja wa kushirikiana naye kuzaa taifa hilo, na huyo ni Sara. Alikuwa tasa, hakuzaa. Biolojia, mayai yote ya kibiolojia yakaisha tumboni. Sayansi na ukomo wa mayai na uzazi vikaisha kabisa, ikaonekana hawezi kuzaa tena. Watu walimuita tasa, lakini Mungu alimuona mama wa taifa kutoka ndani ya tumbo la Sara ambalo lilikuwa limeshakufa kwa jinsi ya kisayansi na kwa jinsi ya kibinadamu, limetokea taifa la watu wenye akili kuliko watu wengine wote duniani, ndani ya tumbo la Sara. Hayo makofi hayatoshi, mngepiga yanayoeleweka. Haleluya! Ndani ya tumbo la Sara Mungu akashirikiana na mwanamke akatengeneza taifa kubwa la Israeli ambalo dunia nzima watu wanaenda kushangaa, lakini ndani ya tumbo la Sara, ndani ya tumbo la Mariamu, Mungu akaweka mtu, mwokozi wa ulimwengu. The value of gender, thamani ya jinsia. Yesu akazaliwa ndani ya tumbo, akawekwa ndani ya tumbo la Mariamu, bikira, binti mdogo.
Sasa unapojiona kwamba wewe umezaliwa wa kike alafu unajiona kama unafili, unajisikia sikia vibaya, unajiona kwa nini unajiona hivyo? Why? Who told you? Nani amekuambia kwamba wewe sio wa thamani? Mpaka unaanza kufikiria kwamba labda ningezaliwa wa kiume. Nani amekuambia? Wewe ni wa thamani kubwa sana. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Wako wapi mabinti wanaosema mimi ni wa thamani sana? Wangeinua mikono yao alafu wangepiga makofi mengi ya shangwe. Piga tena makofi mengi, haleluya. Wewe ni wa thamani sana binti, usijionee shaka. Never doubt yourself. Did you know ya kwamba Mariamu akamzaa Mungu? Na mimi kuna wimbo mmoja nimeupenda sana ambao umeimbwa na mimi naupenda sana. Unasema, Mary, did you know that the baby boy unafahamu ya kwamba yule mtoto mmoja wa kiume uliokuwa unambadilisha Pampers alikuwa ni Mungu? Mary, did you know that baby boy was God? Mary, unafahamu ya kwamba yule baby boy aliyekuwa tumboni anarukaruka alikuwa ni Mungu? Mary, unajua au Mariamu unafahamu na ulijua ya kwamba yule mtoto unayembadilisha Pampers amepuu alikuwa Mungu? Mary, did you know? Mariamu, ulijua ya kwamba yule mtoto ambaye unamkisi, unajua mama anavyomchukua mwanaye, anambusu, anampeta, anamrusha juu, anamuosha kwenye biseni, alikuwa Mungu. Mimi nimeenda kwenye nyumba ya Mariamu na Yusufu pale Egypt, Misri, mahali ambako Mariamu na Yusufu walikaa walipokimbia Jerusalem, na kisima cha maji ambacho Yesu alikuwa anaogeshwa, na mahali mama yake alikuwa anamuweka kwenye jiwe anamuogesha kwa mikono yake, alikuwa anamuogesha Mungu. Hiyo ni the value of gender. Mary, did you know? Mnaweza kusoma pale? Hello? Maneno mazuri sana ya ule wimbo ambao ninaupenda. Je, Mary, unafahamu ya kwamba huyo mtoto wa kiume ambaye ulikuwa unamwangalia siku moja angeweza akatembea juu ya maji? Je, unaamini ya kwamba siku moja huyo mtoto wako angeweza akaokoa wavulana na wasichana? Je, unajua Mary, did you know? Sasa nataka kuzungumza, nasema ile heshima ambayo Mungu alimheshimisha Mariamu ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kukasirika. Pengine wewe ni mama wa mtu fulani mkubwa mwenye influence katika nchi. Lakini leo pia nchi hii inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza kuwa rais katika nchi hii, na anaongoza vizuri Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini unajihisi kwamba wewe sio mtu ambaye wa thamani? Lakini ninyi boys, who told you? Nani alikuambia kwamba unataka kupoteza thamani yako ya kuwa baba, ya kuwa Ibrahim, ya kuwa Yusufu, wa kuwa Daudi, wa kuwa mtu shujaa kina Samueli, makuhani waliosimama kwenye madhabahu ya Mungu? Nani alikuambia wewe ni mtu wa kawaida? No, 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 no. Wewe umezaliwa kwa jinsi ya ajabu. Mpaka leo dunia nzima inaheshimu wanaume. Wanaume, wanaume, wanaume. Pigieni makofi mengi kabisa, haleluya. Wanaume wanabeba majukumu. Wanaume Mungu amewapa heshima. Wanaume ni Adamu wa kwanza ambao waliweza kuita vitu vyote majina duniani. Hata jina la mwanamke lilitokana Adamu aliposema huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa, na jina lake ataitwa mwanamke. Adam aliita maua, maembe, vitu vyote vyenye majina, mnazi, mpera, mkwaju, sijui nyani, vitu vyote duniani vyenye majina viliitwa na wanaume. Wako wapi wanaume hapa ambao wanasema the value of gender? Oh yes. Kama unakula chungwa, jina la chungwa liliitwa na mwanaume. Kama unakunywa maziwa ya ng'ombe, ukisikia ng'ombe, jina hilo Adamu aliita ng'ombe, na akawepo ng'ombe mpaka leo.
Mungu aliheshimu gender na the value of gender, heshima. Na Mungu amewaambia wanaume watakuwa vichwa vya familia na nyumba, na ninyi ni vichwa. Sasa wale ambao wanasema I feel like, I feel like, ndio wale hata hawezi kupiga makofi, lakini wanaume wangepiga makofi anayeeleweka hapa. Nisikie wanaume hapa, hallelujah. Yes. Na wanaume wamebeba majukumu mengi ambayo Mungu amewaheshimu. Yusufu alibeba jukumu la kumlinda Yesu asiuawe na Herode, akaenda mpaka Egypt, mwanaume, akatembea hilo pori, mwanaume. Ibrahim mwanaume, Musa mwanaume, akasimama akafanya mambo makubwa, akagawanya bahari ya Shamu, akawaokoa Israeli. Yoshua mwanaume akaongoza vita, akaenda akawagawia wana wa Israeli nchi ya urithi mpaka leo. Nchi ile Joshua aliyowapa ndio iko pale mpaka kesho. Wanaume, wanaume, wanaume. Kwa hiyo lazima mbaki kuwa wanaume. Usinijie hapa mtoto wa kiume una mustache, una ndevu, alafu unasema I feel like, I feel like. We! Wako wapi wanaume hapa? Wako wapi wanaume wanaojitambua? Nataka nione wanaume wanaojitambua wainue mikono yao hapa. Wanaume wa, oh my God, alafu piga makofi mengi ya shangwe, hallelujah. Lakini heshima ambayo Mungu amewaheshimisha ninyi watoto wa kiume, ninyi ni mbegu ya dunia, the seed of the world, mbegu ya dunia. Lakini sio mbegu tu, ni benki ya mbegu ya dunia, ni benki ya mbegu ya dunia, na mnatembea na benki ya mbegu. Wewe umebeba ni benki ya mbegu. Mungu ameweka benki ya mbegu, na mahali pana hiyo benki unapajua. Kama kuna asiyejua mahali ambako benki ya mbegu Mungu amehifadhi hapo benki zake za mbegu, nikimaliza ibada hii unifuate ofisini nikuonyeshe. Hata dada zenu wanajua. Naona dada zenu wanacheka, wanajua benki ya mbegu. Mahali benki ipo na panaonekana na panajulikana. Mungu amewapa benki ya mbegu, mnatembea nayo. Ni mbegu ya familia, ni mbegu ya ukoo. Wanaume wa mbegu ya ukoo wangepiga makofi mengi, wangepiga vigelegele vya kueleweka. Haleluya! Ni heshima ambayo Mungu amekupa. Umebeba mbegu ya ukoo, mbegu ya familia. Hebu nione wanaume ambao ni mbegu za ukoo hapa. Msimame tu niwaone. Manake inawezekana nazungumza mbegu za ukoo alafu hawapo. Nione mbegu za ukoo. Hebu simameni niwaone wanaume wa mbegu za ukoo hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu sema mimi ni mbegu ya ukoo. Alafu mimi ni mbegu ya dunia. Alafu mimi ni mbegu ya kanisa. Alafu mpigie Bwana makofi wanaume wa mbegu. Hallelujah! The value of gender. Sasa ninyi simameni tu, simameni tu. Yaani ninyi mnavyopendeza mlivyo hivyo, na Mungu ameinvest. Can you imagine Mungu yeye ni muumbaji, ameinvest mbegu za kutosha kwa vizazi vingi ndani yenu. Alafu sasa mnaanza kukaa unajilegeza legeza, I feel like, I feel like, we tutakutia kiberiti kama sio bakora za kukutosha. Hata kusikia hiyo habari, mama yako anakutazama kama mbegu ya familia, ukoo unakutazama kama mbegu ya ukoo, taifa linakutazama kama mbegu ya taifa, Afrika tunakutazama kama mbegu ya Kiafrika, na Mungu ameinvest a lot kwako. Halafu unaanza kuja kujilegeza legeza hapa. Ukome tangu leo, ninakuapiza kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina, watoto wa kiume semeni amen. Alafu piga makofi mengi kabisa ya shangwe, haleluya. Oh yes. Naomba mketi.
Naomba mketi. Siku nyingine nitawaita peke yenu bila dada zenu ili tuzungumze sana juu ya mfuko wa mbegu. Lakini nataka kuzungumza nini na kumaliza na kusummarize ya kwamba kila mtu anapoondoka hapa, ninaomba uheshimu jinsia yako. Mgeukie jirani yako mwambie the value of gender. Alafu mwambie tena value your gender. Heshimu jinsia yako. Usishawishike, usibadilishwe, usijaribu kuchagua. Hiyo habari haichaguliki. Umeshazaliwa wa kiume ni wa kiume, ushazaliwa wa kike ni wa kike. Na unajua wengine mnakataa jinsia zenu kwa sababu ya uvivu. Kama wavulana wanataka kulelewa, kwa hiyo anaona tu lilelewe. Lazima upige kazi inayoeleweka. Ushazaliwa men, wewe ni mwanaume, ni mwanaume. Lazima ufanye kazi. Wewe ni husband to be. Wewe ni mume wa mtu. Kwenye hili boksi la maombi hapa kuna wasichana wengi wameandika mahitaji. Mungu nipe mume, nipe mume hapa. Mungu nipe mume. Wale wasichana ambao wameshamaliza chuo kikuu, sio ninyi. Wale ambao wameshamaliza university wanasubiri kuolewa, wameshapata degree zao, wana kazi zao. Humu kuna Mungu naomba unipe handsome boy. Naomba unipe mwanaume mzuri, mwanaume ambaye ameokoka wa kanisani, anayesali pale kwa mchungaji Kimaro. Sasa unakuta tena mwanaume wa hapa ambaye ile box limejaa maombi namna hii, I feel like, we ni muujiza wa watu. Dogo, we muujiza wa watu. Wako wapi wanaume wanaosema mimi ni muujiza wa mtu fulani? We ni muujiza wa mtu fulani. Na humu kwenye box pia kuna maombi ya wavulana wamemaliza university, wamemaliza masomo yao, washajenga kijumba chao Goba. Mungu naomba unipe mke mwema. Na mke mwema anatoka kwa Bwana. Biblia imesema mali na nyumba mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwema hutoka nyumbani mwa Bwana. Mtu hupewa na Mungu. Na watu wameweka maombi yao hapa, wavulana wazuri, handsome boy. Wewe ni binti, umeanza kujionea shaka, I feel like kama ningeoa. Una ndevu za kuoa. Unakosesha muujiza wa watu. Watu watakapokuona wewe ni muujiza wa mtu fulani. Siku Mungu anakuwezesha, umemaliza masomo yako, unaolewa, wewe ni muujiza, ni mama. Oh my God, ni bibi harusi mzuri mbele za Mungu. Wako wapi wanawake wanaosema mimi ni muujiza wa mtu fulani na nitamsurprise? Oh my God, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Value your gender. Heshimu jinsia yako. Lazima uheshimu jinsia yako, lazima. Huwezi kwenda kwa emotion kwamba I feel like, I feel like, I feel like. Nikusikie uone cha mtemako. Nikuone. Lakini wewe ni muujiza. Na siku moja utakuwa na mtoto atashuhudia hapa kama mimi ninavyosema, mama yangu ni muujiza wangu. Mama yangu amenilea, amenitunza. Mama yangu amenitia bakora lakini zimenidiscipline. Na ndio maana naweza kuwa mchungaji hivi leo. Kwa nini? Namheshimu mama. What if kama mama angekataa kuwa mama, mimi ningezaliwa wapi na ningetokea wapi? Kwa hiyo Mungu akupe heshima na Mungu akuheshimishe na Mungu awatunze. Tumsifu Yesu Kristo. Wako wapi washindi hapa? Haleluya. Wako wapi vijana washindi? Wako wapi waliobarikiwa na kambi ya leo, wanaosema tangu leo siwezi kujionea shaka? Haleluya. Mwambie jirani yako, never doubt yourself. Usijionee shaka. Kama ni mwanaume usijionee shaka. Kama wewe ni mwanamke usijionee shaka. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu. Hebu weka ile Zaburi tunamaliza nayo. Naomba tusimame sasa. Simama mahali ulipo. Tunataka kumaliza na hiyo Zaburi. Simama tu mahali ulipo. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Turudie tena. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mara ya tatu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Amen. Wako wapi watu ambao wanafurahia jinsia zao? Wangeinua mikono yao na kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Inua mikono yako nikuombee. Inua mikono yako yote miwili juu, funga macho yako, acha niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa wa Kiafrika. Ni hawa ambao, Mungu wa rehema, umewazaa mara ya pili kwa kuwanunua kwa damu ya thamani, kwa kupigwa msalabani. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ninawaombea. Hawa ndio masalia wale waliozaliwa katika familia za Kiafrika, mahali ambako Bwana umewaokoa na kuwaponya kwa mkono wako ulio hodari na uliotukuka. Ukumbuke umeamuru kuibariki Afrika katika siku za mwisho.